Baadhi ya wazazi wa watoto wenye ulemavu wamesema hayo kwa nyakati tofauti baada ya kukabidhiwa msaada wa baiskeli watoto wao ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika na suala la usafiri, huku wengine wakikosa fursa ya kwenda shule na kutoa wito kwa wadau wengine kuona umuhimu wa kusaidia.
Napenda kuwashukuru hao wadau waliomsaidia mwanangu kutoa msaada kwa ajili ya kiti cha mwanangu alikuwa haji shuleni kwa sababu ya kukosa usafiri. Ingawa sasa hivi amepata usafiri, nashukuru sana, mwanangu ataendelea vizuri na masomo.
Naiomba serikali itusaidie ijenge shule ambazo zitakuwa na mabweni ili hao watoto wawe wakae shule wasome. Maana tunapata changamoto, shule zingine hizi haiwezekani, inatakiwa shule zao.
Mkuu wa kitengo cha watoto wenye ulemavu katika shule ya msingi Wita iliyoko Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, Ibrahim Tigandi, amesema msaada huo umetolewa muda mwafaka.
Walimu wawili tunaohusika na kitengo hiki ambao wote tunahusika na speciality ya watoto viziwi. Japo tuna watoto wenye ulemavu wa akili, lakini mwalimu ambaye ni special kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa akili kwa kweli hatuna.
Aidha, amesema kuwa pamoja na kuanzishwa kitengo hicho chenye wanafunzi 16 hivi sasa, lakini bado wanakabiliwa na changamoto nyingi na kuziomba mamlaka zinazohusika kusaidia kuzitatua.
Tunaendelea kufanya mawasiliano na ofisi ya wilaya, ofisi ya elimu, ili iweze kutupatia, aweze kuletwa mwalimu atakayeshughulika na watoto wenye ulemavu wa akili.
Wadau wa elimu kwa watu wenye ulemavu kutoka shirika la Determine Education and Rural Empowerment nchini lenye makao yake makuu Bujora wilayani Magu mkoani Mwanza, wakizungumza baada ya kukabidhi msaada huo, wamesema kuwa ni jukumu lao kwani wanathamini elimu na wataendelea kusaidia kadri itakavyowezekana.
Mzazi hawezi akanunua wheelchair. Sasa tunajua kwa hii lengo ya kuwapa wheelchair inawafanya waweze kufika shuleni na waweze wakapata masomo kama watoto wengine. Tunajua vizuri kwamba kuna kitu, kuna siri Mungu ameficha kwenye hawa watoto. Ni kwamba wanaweza kuwa wana tatizo la ulemavu, lakini kwenye akili wako sawa, ingawa na wengine wana shida ya akili.
Anza kuangalia sana kwa hao watu waliosahaulika, na ndio maana mnatuona leo tuko hapa. Tunahitaji jamii yote tupate elimu. Kwa nini tupate elimu? Maana elimu ndiyo msingi wa mambo yote katika ulimwengu wa leo.
Kitengo maalum katika shule ya msingi Wita iliyoko wilayani Magu mkoani Mwanza kimeanzishwa tangu Agosti mwaka 2018 kikiwa na watoto 16 wakiwemo walemavu wa akili na viziwi. Wilson Elisha, Mwanza.